Niwaita kwa sababu kama ninavyofahamu kwamba mnamo tarehe 23 Machi 2020 tulitoa tangazo la nafasi wazi zipatazo 610 ambazo kati ya nafasi zile 1000 Mheshimiwa Rais alizitoa kwa ajili ya kwamba wapatikane madaktari kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo kwa muktadha wa nafasi zile sasa ilibidi nafasi takriban 610 ziweje kuja katika mamlaka za serikali za mitaa na zilizobaki zingine zikiwa zinasimamiwa na Wizara ya Afya kwa ajili ya hospitali zetu kumi tunazofahamu kwamba hospitali ya taifa na hospitali za rufaa ya mikoa. Sasa sisi tulikuwa na kipande cha watumishi kuajiri watumishi takriban 610. Na tangazo lile lilitoka kuanzia tarehe 23 Machi mwaka 2020 mpaka tarehe 10 Aprili ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kuomba. Kwa hiyo mchakato umeendeshwa kuwatafuta watu wenye sifa kwa lengo kubwa ni kwamba wapatikane vijana na madaktari wazuri kwenda kuwahudumia Watanzania. Lakini ikumbukwe kwamba mwezi Machi 2020 tulitoa ajira zipatazo 307 mwaka huu huu vile kupitia Benjamin Mkapa Foundation, na hakika tunawashukuru sana madaktari wao tuliwapeleka, ambao walienda kufanya idadi ya madaktari walioajiriwa na Dr. John Pombe Magufuli katika mamlaka za serikali za mitaa walikuwa 9229. Sasa leo hii tumepata fursa sasa kuweza kuwatangazia mchakato ule ambao tuliuendesha kwa ajili ya kuhakikisha tunapata madaktari mahiri kwa kwenda kuwasaidia Watanzania. Mchakato ule umeenda vizuri, bahati nzuri vijana wa Kitanzania wamejitokeza, wameomba nafasi zile na tumeajiri. Sasa leo tunatoa tangazo la vijana walioajiriwa 610. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha Dr. John Pombe Magufuli katika mamlaka za serikali za mitaa, na maana kwamba katika hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati zetu tutakuwa tumepata jumla ya madaktari 9839. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwasaidia sekta ya afya kwa upana wake wote. Na nafahamu kwamba Mheshimiwa Rais katika kipindi hichi cha miaka 5 amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha huduma za afya nchini Tanzania zinakuwa na maboresho makubwa sana. Ukiachia lile eneo ambalo pacha wangu au dadangu UMMY Mwalimu akilisimamia, sasa upande huu wa kwangu mimi ambao nasimamia hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati, kama juzi juzi nilivyotoa hotuba yangu kwamba kipindi hichi tunaendelea na ukamilishaji wa hospitali mpya 98, lakini kama mnavyofahamu takribani vituo vya afya 433 vilivyojengwa na kuboreshwa kwa kiwango kikubwa, hali kadhalika zahanati zipatazo 368 ambazo tumezikamilisha kwa kipindi hichi. Sasa madaktari hawa kwa utaratibu wa sasa tunawapeleka moja kwa moja katika vituo vyao vya kufanyia kazi. Na tunafanya hivyo lengo kubwa na kwamba vile vituo vyote ambavyo vingine vilikuwa vijaanza kufanya kazi viweze kupata madaktari. Kwa lengo kubwa sasa vituo vile viweze kufanya kazi wakishirikiana na watumishi wengine walioko kwa site hivi sasa. Sasa wastani tulioweka ni kwamba kila hospitali ya wilaya katika hizo zijenga zitaweza kupokea wastani wa madaktari watatu na vituo vyetu vya afya wastani daktari mmoja mpaka wawili, lakini kulingana na mahitaji ya eneo husika. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa kuichambua nchi kwa upana wake, hatukuacha eneo lolote la nchi hii. Kila eneo litapelekewa madaktari hawa ambao ni fursa kubwa ametupa Mheshimiwa Rais. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye amejikita katika kuwasaidia Watanzania. Madaktari hawa wanapaswa kuripoti kuanzia tarehe 11 Mei 2020 mpaka tarehe 25 Mei 2020. Imani yangu ndani ya kipindi hichi cha wiki mbili, madaktari hawa mara baada ya tangazo langu hili la leo watapaswa kwenda kuhakikisha wanafika katika vituo vyao kwa lengo kubwa ni kwamba kwenda kufanya ile kazi ambayo tunaitarajia Watanzania waweze kupata msaada mkubwa wa utaalamu wao, na hasa kipindi hichi tukijua kwamba tuna mahitaji makubwa na haja kubwa ya kuwa nao huko kwetu site. Kwa hiyo nina imani ndani ya kipindi ya wiki mbili kuanzia Jumatatu Ya tarehe 11 Mei 2020 mpaka tarehe 25 Mei 2020, madaktari hao watakuwa wameshaweza kuripoti katika maeneo yao. Katika hili niwaagize wakurugenzi wote katika mamlaka ya serikali za mitaa wahakikishe madaktari hao pindi wanapofika wawe wamekamilisha taratibu zao za posho ya kujikimu bila shida ya aina yoyote. Hata hivyo niwaelekeze wakurugenzi, sitarajii kusikia sisi hapa tumempangia mtu katika kituo moja kwa moja, alafu unafika huko daktari anabadilishiwa kituo kwenda kituo kingine, ambayo itaondoa lengo letu la kuhakikisha kwamba wananchi katika vituo tulivyoboresha wanaweza kupata huduma katika maeneo hayo na vituo hivyo viweze kufanya kazi vizuri kama tulivyokusudia. Lakini mfahamu sasa hivi tumekuwa na changamoto kubwa la maambukizi ya virusi vya CORONA. Imani yetu madaktari hawa wataenda kuongeza nguvu kule site, kupeleka weledi na utendaji wa kazi uliokuwa mzuri, kuisaidia jamii yetu katika mambo mengine, lakini hata vile vile katika suala zima la utayari katika janga la virusi vya CORONA ambavyo imekuwa ni changamoto kubwa, sio kwa nchi yetu bali kwa nchi mbalimbali hapa duniani. Niwatake hawa madaktari watapoenda kuripoti wahakikishe wanabeba nyaraka zao zile za msingi, hasa vyeti vyao vyote vya kitaaluma na vyeti mbalimbali ambao wakifika kule viweze kuhakikishwa kwamba vinaripotiwa kule kwa utaratibu wa kazi kama ulivyo. Sitarajii daktari yoyote ambayo ameenda kuripoti na kupewa subsistence allowance, baada ya muda tunaona daktari huyo sasa ametoka eneo hilo, hataki kufanya kazi. Kitendo hicho cha kuchukua fedha za serikali itakuwa ni kwamba kuidhalilisha fani ya udaktari ambao ni miongoni mwa fani muhimu sana, ambao hata madaktari hao wanapoapa, wanapomaliza katika vyuo vyao lazima waape swala zima la maadili. Imani yangu sasa Watanzania wataenda kupata huduma nzuri ya kidaktari kutoka kwa wataalamu hao ambao leo hii tunawaajiri. Lakini wale wengine wa upande wa hospitali kuu zetu ya taifa na hospitali zetu za mikoa, dadangu UMMY Mwalimu kupitia Wizara ya Afya nao basi ataandaa tangazo lao rasmi la kuwaelekeza. Lakini sisi hapa tumetangaza wale ambao wanaenda katika hospitali za wilaya, vituo vya afya ambavyo tumekusudia huku ndio inasimamiwa katika mamlaka za serikali za mitaa. Majina yote ya watu waliopata fursa za ajira hizi zitapatikana katika tovuti yetu ya